Kwenye maeneo tulionayo hasa kwenye halmashauri yetu ya Mpimbwe na wilaya ya Mlele, kumekuwa na tabia ambazo zinapelekea unyanyasaji. Inawezekana katika namna moja au nyingine ukawa hujui ni unyanyasaji wa namna gani, lakini vitu ambavyo tunataka tuzungumze leo katika kijiji hiki ni kuangalia pale ambapo unyanyasaji wanafanyiwa wanawake, wasichana, watoto pamoja na mimba zisizotarajiwa au mimba ambazo mtu anapata katika umri mdogo. Inawezekana mambo haya pia yanafanyika kwa sababu ya mila na desturi, lakini sisi kama jamii au wananchi hatufahamu kama hizi ni mila sio nzuri au ni mila ambazo kwa sasa hazifai. Tumekuwa na changamoto kidogo ya namna ya kuishi. Unaweza ukawa wewe ni baba, unashirikiana na familia wakati wa kilimo, lakini wakati wa mavuno unajikuta wewe kama baba unafanya maamuzi ya peke yako, kufanya maamuzi ya kwenda kutumia ile mahali, au kama ni ng'ombe, kama ni mazao unauza, unaenda kusema mimi natumia mwenyewe. Lakini wakati wa kufanya maandalizi yale mnafanya na familia yako. Unaweza kawa ni watoto wa kwako, mke wako, unaona? Sasa sisi tumeona tuje tuambizane kwamba ni vizuri mnapokuja kufanya maamuzi katika familia, ni vizuri kufanya maamuzi ya pamoja kwa ajili ya maendeleo.
Hawa watoto wa Kisuma wanapenda sana kuvaa manguo, sawa? Mengine imefika huku, na wengine hao tena nao nawakuta wakina mama wako mjini mle mle, hao wengine wapo humu humu Busabia humu, wana mpasuo sasa, kumefika hapa. Ukimwona tembea hivi unaona hapa amejaa mno, huwezi kumpata. Kwani wasiambie wale na wao ni uharibifu huo.
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja upande wa unyanyasaji tulipoanzia. Kwa nini unyanyasaji unaelemea sana kwa wanaume kama sisi, na wakati tunajua hata wakina mama wapo wanyanyasaji? Kwa mfano kama ulivyoongea mkufunzi kwamba baba, mnaweza mkalima na watoto wako mkavuna, baba kaenda kutumia vitu ovyo ovyo. Baba kama mimi naweza nikaanzisha biashara au duka au nini, unamkuta mama anaiba vile vitu anapeleka nako kujua. Hivi yule mama sio mnyanyasaji? Kwa nini hii semina inaandama sana wanaume? Kwa sababu mbona na wanawake wako wanyanyasaji? Napenda kujua sasa kwa nini hiyo semina inapenda kuandama sisi wanaume.
Mama akiweza kuiba kitu ambacho wamekusanya yeye na mume wake, pale sio unyanyasaji, pia amekwenda zaidi na ni makosa yale, ni makosa ya kijinai ya wizi. Ni vizuri pia wakati wa mavuno kuangalia mmepata kiasi gani na kuweza kujadiliana kabla ya kuanza kuibiana au kufanya chochote. Sawa rafiki yangu, eh? Umenielewa, eh? Kwa hiyo unyanyasaji upo wa pande zote, lakini kwa siku ya leo tumekuja kujadiliana unyanyasaji unaohusiana wanawake, wasichana, watoto na kupambana na mimba na ndoa za utotoni.
Je, wanawake wa nini wasiwe na marufuku kuvaa suruali? Kuna wanawake wanavaa suruali na sisi kwetu tunavaa sketi.
Mbona hujavaa sketi? Iko hivi.
Mwambie chukua mia itupie chini hapa. Hawezi. Yaani mpaka ataanza kukuangalia. Yaani jinsi ameshindwa tu kuinama hapa achukue. Lakini haya mambo yapo kule kule mjini na mnayaangalia. Hizi sketi za wanaume ndo ziwe na nani? Tena wanavaa vizuri.
Nawashukuru sana UDESO ambao umekuja kutuletea semina hii wakishirikiana na mfuko wa wanawake Tanzania. Na kwa kulingana na haya maneno ambayo wametuletea haya, tena mimi nayashukuru sana. Wakina mama tulikuwa tunanyanyasika sana sana sana, hasa manyanyaso ambayo tulikuwa tunayapata mbele ya watoto wetu. Unakuta baba watoto analazimisha watoto waolewe bado ana umri wa miaka 10 hata na 5. Kwa sasa hivi wanaume wamekiri kwamba hawawezi wakarudia kama kosa hilo. Lakini kwa mimi mama mzazi nashukuru sana Kwa semina ambayo tumeletewa leo, tumeletewa semina nzuri, mimi naishukuru sana tena sana sana. Kwa manyanyaso ambayo wakati tunayapata sisi wakina mama. Mafunzo ambayo tumepewa mafunzo mazuri kweli, wala sio mafunzo mabaya. Kwa mimi, kwa nafsi yangu nimeyashukuru sana. Unyanyaso ambao tulikuwa tunapata ulikuwa ni unyanyaso mkubwa kweli, hasasa mbele ya watoto. Nashukuru sana, najua kwamba kama hii semina hata wazee wetu wataenda kujipanga na wenyewe kwamba mafundisho haya tumefundishwa, inatakiwa tuyafanyaje, tuyafanyie kazi, tusiwe tunaozesha watoto wadogo.
Sawa, kwa mfano hiyo ni kwa upande wa watoto wadogo. Kwenu nyie wakina mama, labda kuna manyanyaso gani ambayo huwa mnakumbana nayo labda kwenye familia huko?
Sisi manyanyaso ambayo tunakumbania na sisi wanani wa kina mama ni pale kwenye nani, mnaweza mkalima na wazee kama heka 5, mnaivisha chakula vizuri, lakini pale inaonekana manyanyaso kwa sisi, unakuta mwanaume anauza kama mazao, sisi hatujui. Yaani manyanyaso tena la pili, unaweza ukakuta we mama uko pale kwenye familia yako, mna mali kama ng'ombe, kama mbuzi, kama nini, mwenzio anaingilia kuuza, ukitaka kumshauri unapata kibao. Ndio mnyanyaso ile ambayo inatupata sisi wakina mama.
Kwa jina naitwa ndugu Philbert Basilio Msaga ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Msalya. Katika jukumu hili ambalo tumepewa maelekezo kupitia taasisi ya UDESO, kama kijiji na kama serikali tumepanga ama tumeazimia kutokomeza masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, haya masuala ya ndoa za utotoni, masuala ya chakuraga. Tumepanga kutumia vikosi vya sungusungu au kamati za sungusungu kuhakikisha kwamba tunasimamia jukumu hili popote mtu atakapoonekana pengine anafanya tukio au zoezi la chagulaga, anakamatwa na tunatumia faini zetu za kimila ambao ni taslimu shilingi 200,000 kwa mtu atakayeonekana anafanya zoezi la chagulaga kuanzia sasa hivi. Aidha, mtu atakayebainika anatembea na fimbo bila sababu yoyote, faini yake itakuwa ni sambamba na yule anayefanya tukio la chagulaga.
Mila ya Chagulaga.
Haikubaliki.